Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekuja kusanuana yale yote ambayo yanaonekana kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, na tunafahamu kwamba kwenye lile tamasha ambalo lilikuwa ni la MTV Base, au sio?
TV base. Yeah.
Kuna show pale ambayo ilifanyika na mtu ambaye aliharibu alikuwa ni Nandy.
Sio kwamba aliharibu bana, watu jinsi mtazamo wao au unaungana na wale watu ambao wanaamua kabla aliharibu show.
Ya mimi binafsi kwa jinsi ambavyo namfahamu Nandy ni moja kati ya mabinti ambao kwenye show waga si wa hivyo.
Yeah. Yeah.
So kwa pale aliharibu, au sio?
Na watu walimsema sana.
Ya kwa pale aliharibu na watu walimsema sana. So kuteleza si kuanguka, au sio?
Of course.
Ya kuteleza si kuanguka, na mwanadada Nandy hata mwenyewe ile show kuikubali kwa sababu hakujibu chochote,
Hata hakujibu kitu chochote kwanza, wala kutukana, wala hata alipopigiwa ya sana ile kujibu shoti anajibu.
kwa sababu Nandy pia aga ni mzima mdomoni, ni mzima sana.
Hata kipindi anapigiwa simu na Clouds kile cha XXL walimpigia simu kumuulizia, lakini hakutaka hata kuelezea hiyo issue kwanza. Umeona, alikuwa na kigugumizi, yani akawa mzito kuongelea hiyo issue, na watu wamemtukana, walimtukana kwa namna yani, afu hakujibu, akakaa kimya, akajua sasa mwenyewe nimekosea, wala yeye mwenyewe hakuweza kuipost ile show,
Ya, hakutaka kuzungumzia kabisa. Ya kuiposti bwana kwenye na yani na hapo ndo nilipojua kwamba Nandy kweli kakosea.
alikuwa amekosea.
Hakuiposti ile show, hakuiposti kabisa, yani manake hakufurahishwa kabisa na ile show hata yeye mwenyewe.
Ya maanake hakufurahia, maana ya unajua huenda walikuwa hawajamfahamu hivi show itakuwa.
Hawajampanga vizuri.
Unajua bana, sometimes hata kutoa maelekezo ni vizuri bana, hii show utaperform unavyoweza wewe. Sasa labda wewe walimwambia kwamba utapiga show ukiwa nyumbani kwako, yani hamna shida yoyote, haihitaji gharama yoyote.
Ukiwa nyumbani kwako umekaa tu hamna shida.
Kwa hiyo ndio maana yeye ali chill to home, akachukua tu issue ya kawaida, labda watu watakuwa vile vile sasa, lakini kumbe kuna watu walikamia show kama kina Chibude, wakasema ni hawana kadogo, walikamia show kuna kadogo, watembea na jeje mwanzo mwisho, na ikaingia trending mpaka sasa hivi inaonekana ndio best performance ambayo ifanyika siku.
Alichukulia simple yani. Walikamia bwana, kwamba tunaga kadogo sisi. Kweli ya Nandy bwana hata haipo kabisa bwana. Da.
Yeah, sure kabisa.
Ndo hivyo bwana, ndo kilichotokea kwenye show ya MTV Base. Na sasa hivi tulikwambia kwamba kipindi kile tulikwambia kuna show mbili ambazo zilikuwa zimeandaliwa. Kuna show ya kwanza MTV Base ambayo ilikuwa inafanyika tarehe 25 na kuna show nyingine ya jana tarehe 31.
Ya jana ambayo ilifanyika 31.
Na hiyo show inaitwa COVID-19 Hope for African Concert.
Yes.
Inaitwa COVID-19 Hope for Africa Concert. Sasa hii hapa hivi manake ni show ambayo jana ilikuwa inafanyika na ilikuwa na wasanii wengi kadha wa kadha ambao walishiriki hapa, ambapo hapa hivi naona wasanii wengi, ngoja nikutajie hapa.
Yeah.
Hapa namuona Tubaba, Tubaba ni msanii wa zamani sana huyu, au sio?
Yeah.
Namuona Davido.
Davido alikuwa kwenye show ya jana, kwenye concert ya jana.
Davido namuona, Tiwa Savage namuona, kuna Nsok, vile vile namuona Mr.
Yeah.
Flavour, namuona Nandy mwenyewe, namuona Efya. Naona huyu hapa mwingine anaitwa Kobam, au sio?
Koba.
Ya, na mwingine huyu hapa anaitwa Aman Jones.
Yeah.
Kuna huyu hapa mwingine anaitwa Sarkodie, Sarkodie.
Sarkodie alikuwepo bila kukosa
Huyu jamaa anampata sana huyu. Kuna Nelson Freiter. Kuna huyu hapa mwingine anaitwa Karema Group. Kuna mwingine huyu hapa anaitwa Ozag. Naona wasanii wengi kadha wa kadha hapa.
sana.
Wasanii ni wengi, au sio? Namuona hapa hivi anaitwa Mayokan.
Mayokun
Mwingine hapa anaitwa nani huyu anaitwa Ayenife.
Ayenife. Yeah.
Oh, Nigeria we.
Wasanii wengi sana iseo.
Bwana, wasanii ni wengi kwa kweli ambao walikuwepo pale.
Jina mapya. Lakini kibongo bongo tukawakilishwa na msanii Nandy peke yake.
Na Nandy. Nandy peke yake.
Unajua, lakini kwenye listi ya kwanza na Diamond alikuwemo.
Diamond alikuwemo, sasa sijui kwa nini alitoka.
Lakini sasa kimi mara kwanza ya sure ratiba kimi wanatoa mara ya kwanza kwamba hii issue hii concert hii atakuwepo na Diamond.
Labda mwingiliano wa ratiba.
Wasanii kutoka Tanzania walikuwa ni wawili.
Nandy pamoja na Diamond.
Nandy ya kwa Nandy alikuwa na show mbili na tarehe 31 tena alikuwa tena na show hii.
Yeah.
Kwa jana
Sasa kaua bwana.
Nandy bana aisee matusi ya watu akasema bana acha nionyeshe bana, mimi sio kwamba mimi ni mzembe kiasi hicho bana.
Ngoja niwaoneshe.
Watu mnaniongea mimi niseme nifanyeje show bana, akabidi bana jipange na yeye kwamba kumbe hizi show bana watu wanakamia. Alafu kwa sababu tena unajua ilikuwa vile mtego huu, umeona? Kuna tena angeharibu, sasa kama ningekuwa napata concert za hivi.
Asingekuwa anapata.
Asingekuwa anapata mwaliko wa hivi sure.
Kweli.
Kwa maana yake aliamua kubadilika na yeye sasa akasema kumbe show anakamia bana, naye akaamua kukamia sasa kweli kama alivyokamia wengine.
Kweli kabisa.
Yeah.
Bwana, Nandy kaua, Nandy kabadilika, Nandy kawa ni mdada fulani hivi ambaye of course kila mmoja amebaki amemuongelea, kila mmoja kwa point yake. Lakini yote na yote ni kwamba Nandy katuwakilisha vizuri sana. Design kama Tukianza kucompare ile show ya kwanza, rate kama angefanya hivi, wewe
Tungao tunaiongelea na show yake. Maana hii show kaua sana Nandy, kiukweli ka perform fresh, kajipanga.
Hey! Yani right kama ile show ya MTV angepiga hivi,
Ya angeua. Watu angekuwa na
hata Diamond asingefuata.
hata Diamond asingefuata of course.
Ah, wewe kaimba vizuri, alafu kajenga, analimbua, anafanya nini, unajua zile, yani sana
Kwanza kaimba vizuri, kajiandaa fresh, muziki fresh, yani kila kitu kimekaa poa sana. Ya, yeye mwenyewe kwanza hii ngoma kusema kama hii show amekubali kaiposti.
amepost yeye, alafu akasema show nzima ingia kwenye YouTube channel yangu.
Yeah. Kwenye YouTube yangu ya, maanake sasa amekubali yeye mwenyewe kwamba hii show nimepiga.
Yeah? Ya, nimepiga.
Lakini ile nilizingua.
Nandy, unajua mimi namkubali bwana.
Of course bana.
Nilikuwa najiuliza nani kacheza wapi tena?
Ndio Mwijaku anakuambia au mapenzi anampeleka puta.
Mapenzi sometimes anaweza akampeleka pota mtu bwana mpaka akaacha kazi.
Of course.
Unajua zile. Vanessa Mdee kapotea.
Vanessa Mdee bana anakula bata.
Anakula bata na rotimi.
Vanessa bana jana akaposti picha anasema kwamba amenunua koti ambayo alishawahi kulivaa Janet Jackson, dadake na Michael Jackson, amenunua kwa bilioni 4.6. Sasa nikawaza bilioni 4 za Tanzania ambayo sawa na milioni 200, dola milioni 200 za Kimarekani.
Milioni au bilioni? Okay.
Alafu kwa maana yake tukiconvert kibongo bongo kuja kama B 4.6. Nikawaza Vanessa ana pesa kiasi hicho cha kununua koti tu alafu lishavaliwa na mtu mwingine kwa thamani ya hela hiyo yote B4. Nikawaza mdada ana hela bana.
Vanessa bilioni 4 akanunua koti tu.
Vanessa ana hela. Bilioni 4 akanunua koti alafu lishavaliwa. Sio jipya, lishavaliwa bana ile koti.
Na likatunzwa miaka na miaka.
Likatunzwa kwa toka mwaka 1977. Unaona yeye kaja akachukua sasa hivi kwa thamani ya milioni 2 za dola milioni mia, dola milioni, dola mia mbili, mbili, mia mbili.
Dola milioni 200 za Kimarekani. Dola milioni 200.
Yaani kwa thamani ya kibongo bongo ni B 4.6.
Si ndio dola sasa dola milioni 200 sasa.
Itakuwa hivyo ya. Kwa maana yake bana kanua bana lile ya muziki unaona sivyo hayuko serious kabisa yule, kaamua kutulia. Kwa hiyo anakula na roti.
Anakula bata na roti. Kumbe ana pesa.
Ana pesa bana yule, ndio maana akaamua kutulia kwanza. Anakula anafanya matumizi. Kwa kikubwa tunaongea show ya Nandy.
Na Nandy bwana.
Ya Nandy kaua jana.
Yeah.
Of course mimi nampa hongera sana na
Ngoja tuwasomee jinsi ambavyo hapa hivi ameposti. Ngoja tuwasomee kabisa. Hey, okay. Ameposti akasema kwamba full show kwa YouTube yangu. Don't forget to subscribe, comment and like. Nawapenda sana. Unaona huyu hapa wa kwanza hapa anasema kwamba sungefanya hivi siku ya Afrika ungepungukiwa nini sasa kuliko kufanya ushuzi uliofanya, pumbavu wewe.
amekubali show.
Au unatuaibisha na nchi yetu tunaoipenda. Unaona watu wanalalamika bwana.
Tusi mengi sana. Of course kaua sana huko.
Watu wanajiuliza kwa nini usingefanya hivi?
Yeah, unaona?
Ungepungukiwa na nini?
Yeah, of course bana, alikuwa kinyonge kama mtu anaumwa, yani kama amelazimishwa, yani afu kumbe wewe mwenyewe unajitengenezea jina lako.
Ya, yani sana. Sana sana sana.
Amekuja kuona kumbe wasema mashabiki walikuwa wananifuatilia bana. Ndio maana hadi umeongea kitu kama hiki.
Ya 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 ya. Ya.
Basi next time ngoja niue. Ameamua hadi kuiposti akasema bana mingie kwenye YouTube channel yangu mkaangalie show nzima niliyopiga.
Ameamua kuiposti bwana.
Of course kapiga sana.
Kaua bwana, kaua.
Kaua bana, kaua bendi.
Naona hapa comment hapa za watu ni nyingi sana, nyingi zinampongeza bwana.
Yeah, kweli.
Nyingi zinampongeza sana kwamba hatari na nusu official Nandy mke wa Nenga. Kuna mwingine akisema kwamba nice, really fun. Kuna mwingine akisema kwamba tunakupenda sana. Kuna mwingine akisema kwamba yeah. Kuna mwingine akisema kwamba hapo sawa. Kuna mwingine akisema kwamba mzuri wangu. Bwana, comment za watu hapa ni nyingi mno. Kuna mwingine akisema kwamba my favorite song.
Wamemkubali.
Kuna mwingine akisema kwamba bravo, au sio?
Yeah.
Bwana, comment za watu ni nyingi sana.
Wamemkubali.
Wamekubali mchezo.
Show ni nzuri of course. Kwa jana hatujaona show zingine, tutafuatilia, tutaletea updates wana 2gether Online. Kuna baadhi ya show watu
Sisi tunataka tu show za Watanzania.
kwa sababu tumeamua tumtafute kwa sababu unajua ya tulikuwa zitafuata kwa sababu tulikuwa tunasema Mtanzania mwenzetu jana alikuwepo anatuwakilisha, tuangalie show yake.
Ndo tusogeze ya kwanza kabisa, nyingine zitafuata baadaye.
Kwa hiyo tumefuatilia show ya Nandy, tumeipata Nandy kaua bana, kaua se. Wale wote mlikuwa mnasema Nandy ajui, Nandy anapotea, ingieni kwenye channel yake ya YouTube mkaangalie show yake nzima aliyopiga jana kwenye concert moja inahusu mambo ya kutoa matumaini kwa Afrika ya of course.
Kaua sana. Matumaini kwa Afrika kuhusiana na COVID-19.
Kwa hiyo bana, ingia kwenye show ile ya YouTube yake, mtaangalia ngoma yote, nini show yake yote aliyopiga, mtamkubali, mimi naamini. Wote mliomkebei mtamkubali.
Yeah. Yeah, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.